Naam, mtazamaji, Da Young Africans ambao kwa hivi sasa wanatamba kweli kweli, wamekuja na taarifa mpya, na kabla sijakujuza yote nikwambie tu habari ni vipi popote pale ulipo mtazamaji wa Umela Media, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, ukiwa Mozambiki, ukiwa Zambia, ukiwa United States of America na popote pale duniani, basi mimi nikwambie kwamba shukrani za kutosha zikufikie hapo kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za kweli katika uwanda wa michezo na burudani. Na kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa nikirudi kwenye uwanda wa michezo ni kwamba Young Africans wa kuelekea mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali ambayo wanacheza dhidi ya Marumo Gallants kutoka ardhi ya Nelson Mandela, Afrika Kusini, mechi inayotarajiwa kuchezwa Mei 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, ikiwa ni mechi ya raundi ya kwanza kabla ya mechi ya marudiano. Sasa kuelekea mtanange huo, afisa habari wa Young Africans amethibitisha wazi kwamba kikosi cha Yanga kinaendelea vyema na maandalizi ya kuweza kuwavaa Marumo Gallants, na lengo lao ni kuhakikisha wanashinda mechi hiyo, na mpaka hivi sasa wachezaji wote wako fiti. Kuna mchezaji ambaye wanamtilia shaka kwamba anaweza labda asiwepo, labda kama itatokea taarifa nyingine, kwa sababu bado siku kadhaa kuweza kufika siku yenyewe ya mechi. Lakini vile vile Ali Kamwe amesema kocha Nabi anaendelea kuwapa maelekezo vijana namna gani ambavyo wanaweza wakashinda mechi hiyo, kufanyia kazi analysis ambazo wameziona kwenye mechi za Marumo Gallants, wakiwa wanacheza madhaifu yao na maeneo gani ambayo kitaalamu wanaweza kuyatumia ili kuweza kuibuka na ushindi mnono, jambo ambalo ni wazi litawawezesha Young Africans kuweza kujitengenezea nafasi nzuri ya kwenda fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama Yanga Africa wataweza kufanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mechi ya nyumbani, manake kwenye mechi ya ugenini watakuwa wanatafuta ushindi ama sare, jambo ambalo litawasaidia zaidi, na naamini wameshapata experience kuhusiana na kilichotokea kwenye mechi ya robo finali dhidi ya Rivers United. Ni kwamba kitu ambacho kilibeba sana Yanga ni ushindi wa mechi ya kwanza ambayo walikuwa tayari wameshafunga Rivers United kule kwao bao 2. Kwa hiyo hata hapa watakuwa wanafahamu wazi kwamba mechi ya kwanza ina umuhimu mkubwa. Kama watashinda uwanja wa Benjamin Mkapa wakienda Afrika Kusini, watakuwa na wafadhali zaidi. Na kocha Nabi anahitaji kuingia na game plan ya kikubwa zaidi kwa sababu Marumo Gallants wamekuwa wababe kwenye michuano ya kimataifa, ndio maana hata wao wamefika kwenye hatua hiyo ya nusu fainali na wanaitafuta hatua ya fainali katika michuano ya kimataifa. Kwa Young Africans wana faida kwa sababu wanacheza mechi wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani, wanacheza mechi wakiwa na mashabiki kwenye jukwaa. Manake ni kwamba wachezaji wakisikia shangwe la mashabiki kwa vyovyote vile lazima watapata nguvu zaidi ya kuweza kupambania bendera ya Yanga na kutambua wazi kuwa uwepo au ushindi wao itakuwa ni chachu ya kuongeza tabasamu kwa mashabiki wao wanaowapenda kote ulimwenguni. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans hawataki kujiamini sana kwenye mechi dhidi ya Marumo Gallants. Hawataki kwenda na historia na kusema kwamba michezo mingi wameshinda ya kimataifa. Hawataki kwenda na historia kwamba wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Hawataki kwenda na historia kwamba hivi sasa wanakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la FA. Kwa hiyo wasijiamini kwamba hata huku kwingine wanaweza kapenya. Wanatakiwa kuingia na game plan ya kuiheshimu sana Rivers United. Vile vile sehemu ya ushambuliaji, mimi nawashauri Yanga Niliona makosa kadhaa yametokea kwenye mechi dhidi ya Rivers United. Unaona wazi nafasi zinatengenezwa lakini hazitumiki vya kutosha. Wasiishie tu kuegemea kwa Fiston Kalala Mayele na kutambua labda ni wazi kwamba ana uwezo mzuri kwenye mechi za kimataifa, lakini lazima watengeneze pia watu wengine ambao wanaweza wakafunga ili kuweza kuwachanganya zaidi Marumo Gallants. Yote kwa yote ni kwamba taarifa zinazoendelea kuhusiana na mechi hiyo kupitia hapa hapa Umela Media utazidi kuzifahamu zaidi. Kikubwa ni wewe kuweza kuniambia unaonaje mechi ya Yanga na Marumo Gallants, wewe unampa nani nafasi ya kuweza kuibuka na ushindi kama shabiki au mdau wa soka? Lakini vile vile kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua kwamba ndio wakati sahihi wa kubonyeza hivi sasa ili uweze kuzipata taarifa zetu zote za Umela Media pindi.